Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online?
It's been very hard to get babe.
Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
For real, what exactly did you do? I sit here most of the time.
Bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na
Did you see how long I'm sitting there? Girl, it's been like 1 hour
Yes, please.
mtoto wake Tiffah.
since I've been sitting there.
Just 1 hour?
Ushosti, ushoga wa Zari Boss Lady na Latiffah ni kama ambavyo
Latiffah. Child.
I've been here the whole day.
Kajala alivyo kwa Paula. Yani au ni kama ambavyo Paula alivyo kwa Kajala.
Then you have to put some respect to people who really work.
Yani ni watu ambao kiukweli wana chemistry fulani hivi ambazo wamefanya mabinti zao ndio kuwa marafiki zao wa karibu.
You know, those 8 to 5 or 9 to 4 or 8 to 5 jobs, like, yeah.
Ndo kitu pia ambacho nakiona pia kwa Zari Boss Lady na Tiffah.
Okay?
Hata
No.
It sounds like a prank.
Okay, it looks like a prank, sounds like a prank, but it's just practicing if 911 calls.
Tiffah atakavyokuja kuwa mtu mzima, nadhani jinsi ambavyo atakuwa karibu na mama yake ni kama ambavyo Paula alivyo karibu na mama yake mzazi ambaye ni Kajala, labda tu katika swala zima la mipaka.
If you call 911. Like, I mean, you gotta practice. You can't just call them and don't know what to say.
Labda Tiffah atakuwa na mipaka fulani kwa Zari Boss Lady
Like,
Wow.
kama mama, lakini Paula watu wanasema
I'm the best at 911 calls.
Okay.
ni kama hana mipaka kwa mama yake Kajala Masanja, ni
I've actually pranked called 911.
Okay.
kama amemzoea sana too much na akasahau kwamba huyu ni mama. So wameposti video hapa Zari Boss Lady na Tiffah, na nadhani tuangalie hapo.
It's been very hard to get work nowadays, babe.
For real, what exactly did you do? I sit here most of the time.
Did you see how long I'm sitting there? Girl, it's been like 1 hour since I've been sitting there.
Yes, please. Just 1 hour?
Yes.
Latiffah. Child.
I've been here the whole day.
Then you have to put some respect to people who really work. You know, those 8 to 5 or 9 to 4 or 8 to 5 jobs, like, yeah.
Nah.
Okay?
No.
It sounds like a prank.
Okay, it looks like a prank, sounds like a prank, but it's just practicing if 911 calls you. If you call 911. Like, I mean, you gotta practice. You can't just call them and don't know what to say. Like,
Wow.
I'm the best at 911 calls.
Okay.
I've actually pranked called 911.
Okay.
Bismillah.